Right thing. And we want them to ensure that we see any person who wants to foster tribalism in this country to go. Gachagua must go. Gachagua must go. Na Wakenya wenzangu, nyinyi kama vijana tunashinda tukisema kwamba lazima we ensure we protect our country. Saa hizi pia tunataka wabunge kama wanataka kutoa Gachagua, pia watusaidie na mambo ya social health, wahakikishe tunapata afya nzuri, wahakikishe funding model wanashughulikia, wahakikishe kwamba wewe kama walisema serikali ni ya mama mboga, waheshimiwa, ni nyinyi mko katika bunge. We disagree with you in public, but I've gotten the chance to tell it to your faces. Nobody is trying to burn this country. I want to assure you, niliona wakisema parliament that they need security. Si siku walikuwa hapo on Tuesday tulikuwa kwa court. We hatutaki kuchoma hawa watu, tunataka watupatie policies za mwananchi, si ndio? Nataka vijana wapate kazi, wamama wapate Linda Mama na watoto wakienda shule wakule. But the bottom line of leo ndio tumalize ukabila Kenya, ndio tumalize siasa ya shareholders, ndio tumalize hii siasa ya kuchanganya watu. Gachagua, Wakenya siwasikii Gachagua. Viva vijana, viva! Viva Gen Z, viva! Long live the Kenyan democracy, long live! Asanteni sana.